Tukienda mbele kwamba gavana wa Kilifi Amason Kingi na yule wa Tana River Dado Godana wameonekana kutofautiana kuhusu miradi ya maendeleo inayopaswa kupewa kipaumbele katika ukanda wa Pwani. Godana anadai kuwa kaunti ya Kilifi inamiliki kiasi kikubwa zaidi cha ufuo wa bahari Pwani na hivyo sehemu zingine zitahujumiwa. Nzomo Wanje ana maelezo kamili.
Ninavyozungumza nawe hivi sasa niko katika kaunti ya Kilifi hapa mjini Malindi, ambapo kongamano la jumuiya ya kaunti za Pwani limeweza kuandaliwa, huku magavana ama viongozi mbalimbali wa kaunti za ukanda huu wa Pwani wakionekana kuhitilafiana vikali kuhusu utekelezaji wa miradi mbalimbali ya jumuiya hii.
What is interesting from the presentations we made last time, we have one of the biggest oxbow lakes in Africa, among the many other small oxbow lakes. And so in terms of competitive advantage, in terms of water bodies, we have the sea, we have the river, we have the oxbow lakes, and we can still have, we have the potential to go the ponds and the rest of the programs.
This program is under Jumuiya ya Kaunti za Pwani. And that's why I'm a bit hesitant in giving a speech on the vision I have for Kilifi, like what my brother has just done. I think we want to approach it as Jumuiya, so that when we're invited on the table, we are not going there to each to pull to their side. We are looking at the larger region, the coastal region. What can the economic block? How do we grow this region? You know, not the question of how do I grow Kilifi. Because once we start being selfish, we may destroy the whole concept altogether. And therefore, let me be a bit hesitant in giving you the specifics about Kilifi. If I'm alone here as the governor of Kilifi, I will give you 4 hours of my speech on the vision I have for this region.
Tayari muungano wa bara Europa umeweza kutoa kitita cha jumla ya shilingi bilioni 2.5 katika utekelezaji wa miradi hii mbalimbali katika ukanda huu wa Pwani.
The European Union will invest about 2.5 billion Kenyan shillings in grants, and I think this is important to say, this is grant money and not loans, that will come to the development of the 6 counties and that will help actually to develop jobs, to skill young people, to look after the environment and to build linkages between the environment and jobs and the industry. We will work in value chain creation related to the blue economy, and I think that will demonstrate that this program will be a truly a transformative program.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kutokea katika kaunti hii. Kwako studio.